Wajuzi wa mambo, malekcha, wanafalsafa na wanazuoni na waandishi mbalimbali nguli wa vitabu na watunzi mbalimbali wa hadithi nyingi waliweza kuzungumza na kuandika juu ya matokeo chanya ya neno msamaha. Lakini leo mimi nataka niwe tofauti na wao kidogo. Waliweza kuangalia kwa upande chanya tu wa shilingi. Leo nataka niirushe shilingi angani na kuigeuza kwenye upande hasi. Je, wajua madhara gani yanayosababishwa na neno msamaha? Kokote unapoona neno msamaha, je, kuna hasara gani imeweza kutokea? Ungana nami kwenye stori hii nzuri. Ndugu yangu, neno msamaha ni kweli kabisa linawezekana likawa linaleta uponyaji kwenye nyoyo za wanadamu, lakini leo mimi nataka niwe tofauti kidogo, nizungumze juu ya madhara makubwa yanayosababishwa na neno msamaha. Ndugu yangu, wanadamu wengi wanafanya makosa kwa makusudi, huku wakizani neno msamaha linaweza likafuta makosa yao. La hasha, wengi wao huwa wanafanya makosa makubwa. Ndugu yangu, kokote utakapoona mtu anasema neno nisamehe, ujue nyuma yake kuna hasara kubwa imeshatokea, ama kuna vilio vingi vimeshatokea, ama kuna machozi mengi ya watu wasiokuwa na hatia yamekwisha tokea, ama kuna matatizo makubwa ameshasababisha hapo nyuma. Huwa anajifariji kwa kusema neno msamaha. Neno msamaha, ndugu yangu, linaweza lisisaidie kwenye sehemu ambayo imeshaharibika tayari, ama inahitajika fedha, ama inahitajika ujenzi wa taifa kwa nguvu kubwa ambalo litachukua miaka mingi zaidi kulijenga. Ndugu yangu, ngoja nikupe mfano kidogo ambao utaweza kuelewa zaidi. Je, mtu akimgonga mtu mwenzake na gari katika eneo la barabara na akafanikiwa kumvunja miguu, neno msamaha litasaidia?